Jamaa zangu vipi, mbona hatusubiriani?
Kwani sitaki kumsubiri mtu.
Naona leo pana usajili mpya. Na jamaa anavyopiga mwingi hajulikani kwamba center half ama kiungo au sitireka au sijita mbegi gani.
Maunga, wakati wa kula punguza porojo. Acha kwanza vyakula vishuke.
Ye vita vya kupigana mimi kwa mwenda chukua kifaru kama huyu mwamleta. Eh? Huyu ni kifaru hadi tembo. Mwenda leta tembo aje mbwage sisi mizi basi sisi kutaka Messi niacha nichukue vyangu niondoke.
Ah, shemeji.
Alo vipi wewe?
Vipi na vipi?
Naona wachukua mpira pekee wautia kwa pani. Huoni hiyo kama ni offside?
Ukisikia fair play ndio hii. Haitakuwa first 11 na liza upya mnaonye. Alafu taarifa ashindwe mkuu kwangu.
Ya usiutane. Hebu rejesha bwana. Haya, tuleni.
Haya, jamaa. Ukake Simba yuko?
Kakuna sindikiza ngeni. Ila kasema enda sikitini kabisa.
Aha. Sawa. Haya. Nanye wangwana, nyanyu kando na sikitini kabisa.
Kwani muda tayari?
Dare ha.
Basi tanguliani sie twaja.
Haya nukani.
Haya, nendani sie tushawaambia twaja. Tutoke.
Shoga yangu, siku nyingine ukipika tambi zikolezee sukari kidogo, maana za leo zimekuwa chufu chufu na hazina hata iliki. Basi leo tuna mikosi ati. Maana kwamba hayo maharage uliopika wewe yanka hivi mabaya, macheji cheji, yana moshi tele, sije kumpikia makuti au kumpikia ndifu. Maana mume wangu ni mpenzi wa harage la kwa lile linanshinda. Na yule bwege sije kama leo atakwenda pona kwa tumbo, maana kana yafakamia hebisha.
Lakini mimi sijakwambia kwa ubaya eti.
Mimi sija kujibu kwa ubaya ati.
Kile kilichotokezea leo wakati wa kufutari wewe kunkifurahia?
Kitu gani?
Ehe, haitakuwa mimi sijarudi kuswali. Watu washaanza kula.
Lakini shemeji, wajua kwamba futari haisubiri mtu. Unachotakiwa ukishamaliza kuswali ukimbilie nyumbani uende ukapate sunna tu tena.
Sawa. Lakini shemegi wale hawana maswaliji.
Hawana maswaliji?
Ehe, kwa sababu sisi turudi msikitini wao wako wapi? Lakini huu kama ndo mtindo wao watakaoendelea nao, mimi sitakubali. Hayo ndo maneno yangu.
Basi sawa. Kama nini?
Alikuwa analala naye chumba kimoja. Wakajua leo anapatikanika katika hiyo hoteli na alikuwa katika swala zima la kumpigia mtoto mfalme. Huyu naye ni mwizi.
Mbona anizalilisha hehe?
Jamaa zitubwiza vibaya ndio maana nani funga hapa.
Alimwambia usije ukaniambia huwezi kuongozana sisi.
Bwana we, kabla hujatoka nataka tuzungumze.
Wajua mke wangu wewe kwa vikao waishinda serikali. Kwani kunzidi nini? Na mambo yote yashakaa sawa haya.
Uonavyo yeye. Lakini sema na shemegio. Mimi sitaki zara uta kidogo. Haiwezekani niambie mimi sijui kupika. Kuna siku gani mimi nilikupikia chakula kibichi wewe?
Ah, hakuna hata siku moja mke wangu.
Sasa kama hakuna, sema na shemegio. Tena sema naye. Oho.
Haya, nitasema naye.
Sasa wewe sema utasema naye, halafu ya zarau. Kisema haujawaka.
Tayari.
Ala haujawaka vizuri huo. Shika weka.
Abe!
We, wenda wapi? Kaa hapo usijinyanyua mguu.
Hawa ni sinaitwa.
Kunaitwa kwani nduguze hanao? Nduguze hanao humo ndani na watu mee dukani. Weka hapo usije kuona ukinyanyua mguu. Ana kazi! Nishakwambia ana kazi.
Lakini si vizuri.
Si vizuri vipi awache nduguze wanenepeane tu akutilifue. Ukuone ukinyanyuka hapo. Aya yako jikoni hujamaliza utashughulika mtu mwingine. Fanya hayo yako kwanza mpaka umalize.
Ya mimi ndo maana fuatilia sana mambo yale.
Na mimi nayapenda huko kwa sababu hapa Ramadhani atelea tu. Wamuona ule niga yule?
Makunde. Nika nichukulie sabuni ya kipande hapo dukani mara moja.
Na dawa ni ziba.
Dada naye wakuntuma ni huyu wenda nitumamie.
Wakuntumani yani? Mie hasa? Basi wanifahamu mimi unga kuchora ati. Shehe kuntumwa wewe, ukitaka nenda kama hutaka basi. Kwani mimi dadangu huyu?
Ah! Wasemaje we? We hapa wakuja tu. Humu sehemu ya shemegi yetu. Aliyetolea huyu dada yetu. Haya weje?
Huyo shemeji yenu kaka yake kaninolea dadangu. Kwa hiyo na mimi mweto hivyo hivyo.
Jamani, mimi nawatuma tu, lakini kama hamutaki basi nitakwenda mwenyewe.
Sikiliza bankubwa, hapa kama hutaki tumwa utaondoka. Mtu wenyewe wakuja tu kunkuja tu kuta. Na ile CD utaangalia, tukileta CD humu uangalie.
Hapo ni kuna leta wewe ile.
Kaniletani.
Mnaileta mie, ehe, mnakwenda ichukua kwa sokwe.
Ala hana maneno mazuri ni achani.
Mke wangu, huyu jamaa yo biawe na haoni aibu.
Aibu gani tena?
Sawa, sie tushamkaribisha kufutari hapa. Lakini hao ni kingine kuleta ilikuwa muhogo.
Halete nini na ndio alio nao.
Ka, basi ndio kila siku. Afanyika mbadala huu muhogo akauza kana ngavijunga.
Bwana we, wajua kama tunafunga? Na hapa tunsema mtu si jambo jema. Tutakuja haribu saumu zetu bure. Iwe hetwefunga wala hetwe kulia, tuishinda mchana wa kucha, lakini hatuna tulilolifanya.
Hatumsemi alita kweli muhogo. Ndiyo maisha magumu lakini alita kweli muhogo.
Sawa. Lakini tunsema maana kama tusemi mwenyewe ingekuwa hapo.
Muhogo haleti haleti.
Mahogo aleta.
Kubali yako basi.
Mbona kushatia roho mbaya muda huo?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Alo vipi wewe, mbona kushaanza kula?
Kwa nini jina mniambia vipi? Si futari haisubiri mtu. Au wewe unajiona kukushaza sahau?
Futari haisubiri mtu, lakini si kwa utaratibu huo. Ah.
Angalau mngekuwa watu wawili ndio mkaanza kula. Lakini peke yao.
Kwani tatizo ni watu au tatizo ni chakula ninachokula mie? Mimi hapo sijakuelewa bwana.
Lakini shemeji, wajua kama mgeni hachomi nguru akanuka. Na haya unaoyafanya wewe yote haya mambo ya kitoto haya. Na wanitia aibu vibaya.
Sasa naona mwataka nisema mpaka hichi chakula kintumbukie nyongo. Lakini mimi kitanishinda nitakiacha hichi.
Jamani, baada ya kukaa tukafutari, inkuwa watu wote mwasa kama mtu mmoja. Au kwa kuwa ndugu yangu?
Shemegi, tusitaki fikia huko. Hebu mwanza tuleni au mambo mengine yatafuata baadaye. Sawa?
Hebu maji. Lete njoo kikombe. Utie uji.
Ntilia tangawizi. Ya tangawizi.
Chupa tangawizi lakini niletwa.
Kake, we kile alichokifanya Maunga leo kurizika nacho.
Hakuna hata kimoja akachokifanya mpumbavu huyo tukarizika nacho, kwa sababu tukalia vibaya moyoni mwetu.
Sasa yule kashatangaza vita na sie. Haiwezekani ye aone gari yakembea aombe lifti baada ya takidandia mbele wakati wenyewe tupo.
Kutakasababisha ajali bure wakati madereva wazoefu tupo. Kwanza wakubali kama kakeo. Basi subiri tumuoneshe show, ajue haswa kama hatujui, na mtu aliyekuwa hawajui mfahamisheni ili apate wajua.
Haya kake, atufanye si wapumbavu. Najua ndugu, nawe nyamaza, nyamaza. Nini?
Nyamaza. Hebu fuata.
Twenda wapi? Haya vipi? Kwani muda wa kula daku tayari? Naona tulala sasa hivi.
Huu muda wetu.
Haya, au wengine wapi?
Wengine wapi? Na wakati mie na wewe muda huu. Hebu tule upesi tusije kuiwa.
Ah, kumbe ulikuwa una mpango huu. Mimi nilikuwa sijui eti.
Na ukisikia kuyo mipango, basi hii ndio mipango yenyewe.
Basi fanya upesi tusije kujua.
Na huu ndio mpango mzuri niliopanga jana.
Hapa mambo haendi mafyo.
Jikate, jikate, jikate.
Kake Simba. Kake Simba. Ankani muda huo tena. Muda huo ankani tusije Simba azaleka hatujale. Ya. Dai. Eha. Eh. Haya. Eha je. Tuseme hamunisikia mwajipumbaza vyenu tu. Tatizo lenu nyie usiku kuchwa makesha kwa kuangalia TV. Ta ukifika wakati wa kulala kumuka mpumbaza tu. Ehe, eh. Oha. Halafu na babu we. Suala la kulala kwenye viti nishakataza zamani. Angalia hivyo mshapo ya haribu. Ah. Wote mlalia hapa chini.
Nsamehe, lakini sababu yote ni hawa, maana hawanipi nafasi.
Mambo hayo vipi?
Mambo gani?
Nashangaa chakula hakimo.
Chakula hakimo. Hakikwenda wapi?
Sijui.
Tena itakuwa tuko kula hapa hapa, sio pale vipande hivyo. Si madogo. Au ni uhujumu huu? Hata sijui mwenzangu. Hata sijui.
Hata kidogo.
Hii. Mbona mambo haya mimi sielewi elewi? Yanitokea vipi?
Ah, kwani kuna nini mbona mwagombana?
Daku ishaliwa.
Ah, we, dakuishaliwa.